Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Bishop Anthony Michael Assenga. Ninakukaribisha katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Kumbuka, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Neno la Mungu litakusaidia. Neno la Mungu litakuongeza ufahamu na maarifa. Neno la Mungu litabadilisha kabisa historia ya maisha yako. Usiache kusikiliza mafundisho haya kila itwapo leo. Karibu sana na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana. Mungu awabariki sana kwa nyumbani mwa Bwana. Nilipata simu Mama Kanyika, sielewi sio amerudi. Amerudi. Mbarikiwe. Mungu awabariki sana. Nataka kushukuru kwa ajili ya wamama. Mbarikiwe sana na Bwana Yesu. Pale mlipopunguza Bwana Yesu atawaongezea mara mbili. Mungu awabariki.
Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mwambie jirani yako, mchungaji amefurahi kukuona. Yeye unamuonaje? Amefurahi kumuona mchungaji? Haleluya. Basi nikusalimu kupitia jina zuri la Bwana Yesu, nikuombe ukae. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko wiki la kwanza kabisa la mwezi wa kubarikiwa baraka za maradufu. Mungu wetu ni Mungu wa maongeo, ni Mungu anayeongeza siku zote. Kwa hiyo naamini Oktoba, kwanza watu wengi wanaanza kusikia shuhuda nyingi sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tumeanza kusikia shuhuda nyingi za baraka ambazo yani kwa kweli unaposikia unajisikia baraka, baraka, baraka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Mimi mwenyewe nimekuwa wa kwanza kuzipokea baraka za Oktoba kupitia wamama. Siku ya jana ni tumebarikiwa sana. Yani tumebarikiwa, yani tumebarikiwa, tumebarikiwa. Tukajikuta tu tunamwaga machozi kwa sababu ya baraka zilizotukuka. Mimi niseme tu wamama, Mungu awabariki. Mnanitia moyo, najisikia kwamba niko na watoto. Kwa hiyo Mungu akuzidishe maradufu. Kama alivyosema mama, pale ulipotoa basi Bwana yeye ni Mungu azidishaye, na akazidishe maradufu katika jina la Yesu, na akazidishe kwa familia nzima katika jina la Yesu. Amen. Leo ni siku ya Ijumaa, ni siku ya maombi kwa kanuni na taratibu za kanisa letu la EAGT. Kwa hiyo Mungu atakuwa amekubariki endapo utakuwa umefunga. Lakini pia ni kukumbushe tena, mimi nitakuwa na safari wakati kwaya wanaenda hivi, mimi nitakuwa naenda hivi. Naelekea Nzega kwa huduma mpaka Jumapili. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama kurudi huku ni Jumanne ndo tunaweza kuonana nao Jumatano. Kwa hiyo maombi yako ni ya muhimu sana. Ni safari ndefu. Sasa nashikwa na kigugumizi. Kwaya wanataka hawawezi kwenda bila kupelekwa. Sasa sijui. Hiyo safari sio padogo. Najua ndugu zangu wa kaskazini huko wanaijua Nzega. Sio padogo. Akina mama manani wanaendaga huko Kakola huko wanakujua vizuri Nzega. Kina Mr. Deo na hawa wa Mwanza wanajua.
Amen. Sasa haya magari ya kifahari ndugu yangu yanameza mafuta kama ugali. Yanakunywa mafuta kweli kweli. Maana kama Dodoma anatumiaga shilingi 350,000 kwenda na kurudi, sasa kule inaweza ikawa mara 2.5 au na zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini najua ninao watoto ambao bila hata kuwaambia wao wanajua wajibu wao kwa jina la Yesu. Watanifuatilia hata huko niliko, hata kama hatutafanya chochote. Sema amina kubwa. Na watoto kama hao wataendelea kubarikiwa na kubarikiwa na kubarikiwa na kubarikiwa. Na mbingu zisikie. Jina la Bwana libarikiwe. Tutakuwa na tunakumbushana maneno ya Mungu kidogo siku ya leo, alafu tutafanya maombi mafupi. Najua Mungu atakwenda kukuhudumia. Somo linasema kwa nini kuomba ni lazima sio ombi. Kuomba ni lazima sio ombi. Kwa nini tunasema ni lazima wala sio ombi? Ni kwa sababu ni agizo la nani? Agizo la Mungu. Ni agizo la Mungu. Anasema katika kitabu cha Marko 11:24, anasema kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muyaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yamekuwa yenu. Ni agizo la Mungu kwamba tuombe, na tukiomba tuamini, na tuamini kwamba tunapokea. Neno la Mungu au mtu yote akikwambia wewe omba utapewa, haimaanishi ni lazima upewe positive, unaweza ukapewa negative. Si unaelewa hiyo? Unaweza ukaomba kitu lakini Mungu yani anasema katika Mathayo 7:7 na 8, anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Sasa ukitafuta unaweza ukaona kitu kingine ambacho sio kile yani ulichokitarajia wewe. Unaweza ukaomba ukapewa kitu kingine tofauti na kile ulichokitarajia wewe. Kwa hiyo cha msingi hapa kanuni ni kuomba ili upate, ili upewe, lazima uombe. Yaani lazima uombe, hata kama hicho kitu ni cha kwako, lazima uombe. Kwa nini nasema ni cha kwako? Umekabidhiwa kuwa sehemu ya mali yako. Kwani unapopika ugali kule nyumbani ukakusanya watoto, si kila kitu umetoa wewe? Unga wa kwako, mafuta ya kwako, nini, nguvu za kupika wewe, mkaa, sijui gesi wewe. Lakini kwa nini inafika wakati kabla ya mjala mnaomba? Kwa nini mnaomba? Hiyo ni udhihirisho kwamba hata kile ulichokiweka pale mbele sio cha kwako. Tunaelewa? Yaani sio cha kwako. Wewe ulikuwa kama umedhaminiwa, lakini mwenye nacho lazima umuombe kibali cha kula. Baba, tayari mimi nimeshapika nani, naomba kibali tule. Unanielewa vizuri? Hii inaonyesha kabisa kwamba ulichokipika sio chako na uruhusiwi kula bila kumwambia mwenye nacho. Kuna mtu ananielewa hapa? Haya, kwa hiyo 7 Mathayo anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea. Sasa unapokea nini? Utaomba chakula, Mungu akakuletea mtu wa kukuonyesha shamba la kwenda kulima. Wewe uliomba chakula, ulikuwa unaomba unafikiri kuna, yani Mungu atakuletea unga sado moja, Lakini badala ya kukuletea sado moja akakuletea mtu akakwambia, bana, nataka nikupe shamba mwaka huu ulime. Si umepewa? Kwa hiyo unapoomba usije ukamwekea Mungu masharti kwamba mimi nilikuomba hivi, kwa hiyo nawe unatakiwa unijibu hivi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo sisi tuna kazi ya kuomba. Kwa hiyo tunaposema kuomba, tunaomba kwa nini? Tunaomba kwa sababu ni neno la Mungu, ni agizo la neno la Mungu. Na sisi ni watu wa kuishi katika mfumo, lazima tuombe. Amen. Labda nikupe mfano mwingine tu wa kawaida. Unaweza, mimi kwa mfano naweza nikakupa funguo yangu ya gari. Kwambia hii gari utalimiliki, ni la kwako. Lakini masharti ni haya. Usiwashe gari ukaondoka ukaenda sehemu yoyote bila kuniambia mimi. Yaani sio unaniambia, unanipa taarifa. Ya Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hata mambo mengi ambayo sisi yanatulazimisha sisi kuomba ni kwa sababu kila kitu tunachokitaka kwanza ni cha Mungu. Na hata kama unacho bado ni cha Mungu. Kwa hiyo tunachokifanya kuomba manake ni kutafuta kibali cha mwenye nacho akuruhusu. Ndio maana hata tukianza kusafiri na magari yetu, kabla hatujaondoka tunamwambia Bwana, tangulie, funika gari ili kwa damu yako, nani la kwake. Kwa hiyo tunaomba kibali. Na Bwana alibarikiwe sana. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kuomba ni lazima, sio hiari. Kwa sababu vitu vyote unavyovitaka, vitu vyote unavyoviomba sio vyako. Umepewa tu dhamana ya kuvisimamia na kuvimiliki, lakini mwenye navyo yupo, lazima umuombe. Kwa kusema hivyo ni kwamba chochote unachokifanya chini ya jua lazima umshirikishe Mungu. Chochote unachokifanya chini ya jua lazima umshirikishe Mungu. Chochote. Tuko pamoja? Tunajisahau sana, tunajisahau sana, lakini chochote ukitoka nyumbani mshirikishe Mungu. Mungu, mimi naondoka, naenda sehemu fulani, nitangulie Bwana, nilinde, niponye. Ukilala Bwana, mimi nalala. Nikila Mungu, mimi nakula. Unaenda kufanya biashara, Mungu bariki biashara. Yaani kila kitu, kila kitu lazima umshirikishe Mungu. Hii inatupa sisi kujua kwamba sio mali zetu. Afya hii tulionayo sio yetu. Chochote tulicho nacho sio chetu. Ndio maana tunamshirikisha. Amen. Inawezekana ulikuwa hujui kwamba kwa nini unaomba, lakini leo umejua. Sema amen. Kwa hiyo mshirikishe mwenye navyo kabla hujavitumia kwa namna yote ile. Shirikishe mwenye miguu yake kabla hujaanza kutembea. Shirikishe mwenye miguu yake kabla hujaanza kuinyoosha na kutembea. Shirikishe mwenye mdomo wake kabla hujainuka na kuimba sifa na kuimba, mshirikishe. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Yaani hicho ndio Mungu anachotaka tu. Na tukifanya hivyo Mungu anajisikia furaha kwa sababu anajua kwamba hawa wanajua wajibu wao ni nini na wananijua mimi ni nani. Amen. Si ndiye huyo huyo alisema kwamba ninyi pasipo mimi hamwezi kufanya jambo lolote? Si ndio yeye huyo huyo tunaambiwa kwenye neno lake kwamba hivi pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichoweza kufanyika. Si ndio yeye mwenyewe? Si ndio huyo anasema kwamba hivi yeye ndio Alfa na Omega. Si ndio yeye? Mwanzo mwisho, chochote. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kuhakikisha kwamba chochote, kuomba manake ni kumshirikisha Mungu kile unachotaka kukifanya, kile unachokihitaji, unamshirikisha Mungu, unamuomba. Amen. Amen. Mungu yeye anajua kila kitu, alishatukabidhi, japokuwa sisi huwa hatuvioni. Viko kabisa hapa, una vipo, chochote unachokiomba kipo. Lakini wakati mwingine mpaka uangaziwe nuru upate kukiona. Ndio maana tunaomba.
Mungu atufungue ufahamu wa kujua kwamba kumbe hii nayo ni hii fursa. Ukifanya biashara hii utatoboa. Na ukienda kuifanya kwa sababu Mungu ndo amekuangaza, amekuangazia nuru. Yaani unaona unafanya mambo kiulaini tu na mambo yanakubali. Lakini ukitumia akili zako, ukifikiri hivyo vitu vyako, fanya kazi ngumu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hebu jitahidi kuhakikisha kwamba chochote unachokifanya mshirikishe Mungu. Chochote unachotaka mshirikishe Mungu. Chochote unachotaka kukifanya mshirikishe Mungu. Kwa sababu sisi hatuna chochote kilicho chetu, mpaka sisi wenyewe ni mali yake. Amen. Ukijua hayo, Mungu anajisikia raha, kwa sababu hapo ndo kuishi kwa imani. Na Mungu anasema watu wanaoishi kwa imani, mimi moyo wangu unapendezwa nao. Hawana shida. Wanajua kwamba mimi nipo baba yao. Amen. Na akasema msijisumbue kwa neno lolote, Wafilipi 4:6. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kufanyaje? Kwa kusali na kuomba pamoja na kufanyaje? Shukuru. Umekula, umeshiba, shukuru. Umetembea kutoka nyumbani, umefika kanisani, shukuru. Umeweza kusimama ukaimba kwaya hapa, shukuru. Umeweza kupiga sifa hapa, shukuru. Mimi pale nimenena kwa lugha, nimepiga kinanda, mimi hata sijui alinifundisha nani, na nikamshukuru kwa lugha nisiyoiweza, sijui hata nilishukuru. Lakini nijikuta tuna shandarabo soko takabati. Yesu ninakushukuru. Maanake vitu vingine unapachikaga tu hata sijui vinatoka wapi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo shukuru tu, na unapomshukuru Mungu kesho anafanya twice as much. Fanya shukuru, kesho anafanya mara mbili zaidi. Anajua kumbe huyo anajua kwamba mimi ndio mhusika mkuu. Lakini unajifanya kiburi, ndio wewe umefanya, wewe ndio umefight mpaka umefanikiwa, umepata mshahara wako na nini. Lakini usijue kwamba pasipo yeye aliyekutia nguvu usingepata. Alafu unaanza kujipangia tu bajeti zako, umemsahau Mungu. Mungu anasema momoni, unamuona yule? Kafanye kazi yako. Anakuja anazipiga tu. Alafu unabaki kama ulivyokuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi ni watoto wa mfalme, lazima tumwambie mfalme wetu mambo yetu yote. Amen. Kwa hiyo tusijisumbue katika mambo yaani katika jambo lolote. Magumu tumwambie Bwana, mazuri tumwambie Bwana, ya kufurahi tumwambie Bwana, ya kufanyaje tumwambie Bwana. Kama jinsi ambavyo baada ya dakika chache tutashukuru, tutaanza kumshukuru Mungu na kumshukuru Mungu, tutaanza kutaka tu chochote tunachotaka kutoka kwake, kwa sababu yeye ndo aliyesema, bisheni hoji mtafunguliwa, ombeni mtapewa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo bado tunaendelea kumwambia Mungu, mimi sikubali niwe nasikiliza tu shuhuda za wengine, na mimi kabla huu mwezi haujaisha nisimame nitoe shuhuda kubwa kubwa, sio ndogo ndogo. Haleluya. Haleluya. Yaani kuna mtu mmoja anatamani, yani sijui atakuja lini kanisani kwa sababu ambaye huko kazini, aje atoe ushuhuda ambao Mungu amemfanyia. Yaani tu amenusa, yani kesha ule wa kesho yake tu mambo yametiki. Ya Bwana libarikiwe. Haleluya. Wangapi walianza kuona amani kwenye amani tu, amani nao ni muujiza ambao ulikuwa hauna. Praise the name of the Lord. Haleluya. Kwa kweli huyu Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri sana. Alafu furaha ni sehemu, yani ni agizo la Mungu, yani kufurahi ni agizo la Mungu. Hata kama umelala njaa, we furahi tu. Mungu anajua. We kama umeomba hajakupa, we furahi tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi Mungu wa mbingu na nchi awe pamoja na sisi katika haya machache, lakini tunatakiwa tuende mbele za Bwana kwa ajili ya kumlilia Mungu. Manake yeye ndo kasema. Amen. Yeye ndo kafanyaje? Ombeni nanyi, tafuteni nanyi, bisheni nanyi. Sasa tunataka wewe uombe. Uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba? Maneno mangapi kwa Kiswahili na maneno mangapi kwa lugha? Paulo mtume anakuambia mimi matano tu naongea, lakini 10,000 nanena kwa lugha. Ya Bwana ibarikiwe. Sikiliza mwanangu nikwambie. Kwa nini tunanena kwa lugha? Tunamchenga shetani asijue nini tunakisema. Hiyo lugha shetani haijui, ila ni Mungu ndio anaijua. Hata wewe mwenyewe hujui. Sasa kuna vitu vingine wewe huwezi kuvijua. Kuna makosa mengine umefanya wewe hujui kuwa ni makosa, lakini ukinena kwa lugha Roho Mtakatifu anakuombea ipasavyo. Ndio maana Paulo mtume amefanya kazi kubwa kuliko mitume wote. Na hii inaonyesha kwamba yani Mungu alimpa hicho kipawa cha kunena kwa lugha ndicho kilichokuwa kinampa kibali. Kwa sababu ameandika nyaraka 14 kama sio 13 wakati mitume wengine hawajaandika. Lakini anakuambia mimi nilikuwa na maneno yangu matano, 10,000 nanena kwa lugha. Amen. Kwa hiyo jitahidi sana, jitahidi sana. Kama Mungu amekujalia neema ya kuijua hiyo lugha, kwanza hiyo lugha unayo, ila sasa ni kuipanua tu. Kila siku ukitumia inazidi kuongezeka, inazidi kuongezeka. Na wewe ambao hujajazwa Roho Mtakatifu ukapata neema ya kunena kwa lugha, yani mwambie Mungu haiwezekani na mimi, kwa sababu ni ahadi yako. Asema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Yaani hujajazwa Roho Mtakatifu huwezi kuwa shahidi wa Mungu. Utakuwa mwoga sana kusema habari za Mungu. Utakuwa mwoga sana. Ya Bwana libarikiwe sana. Lakini anasema ukimkiri Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako utaokoka. Na ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Watasema kwa lugha mpya. Kwa nini Mungu anataka tuseme kwa lugha mpya? Ili kwamba tusivyovijua au tusivyoweza kuomba, Roho Mtakatifu atusaidie. Amina, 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 amina. Alafu ukiomba kwa akili, maneno yanakuishia. Uongo. Yanaisha. Yaani huwezi kuomba masaa 7 kwa kutumia lugha ya kawaida unaijua wewe. Huwezi omba masaa 7. Wala huwezi, wala yani utakuwa unayarudia na unajua kabisa hili nimelirudia, nishalisema. Lakini ukiwa katika roho hauwezi kujua kwamba hili ninarudia au ninafanyaje, Roho Mtakatifu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moto wa Yesu yani umeangaza mpaka kwa watoto. Unaona watoto walikuwa wanakujaga ibada za kazi hivi. Yaani moto wa Yesu unaendelea kutembea mpaka kwa watoto. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndo Oktoba, yani hiyo ndo Oktoba hiyo inatema. Haleluya. Na wengine tena anabatizwa kesho. Hebu simama nani? Wewe hapo kwa unashangaa. Huyu ameokoka leo na anabatizwa kesho. Usimuone mfupi, miaka 14 ni mtu mzima na akili zake, anaweza kuna. Kwa hiyo kesho anabatizwa, ameokoka, amempa Yesu maisha, anabatizwa kesho. Jina la Bwana libarikiwe. Kuanzia miaka 12 unaweza kumbatiza mtoto. Kwa dunia ya leo jinsi ilivyo, anajua kila kitu. Haleluya. Haleluya. Wewe waone watoto wako kama wewe ulivyokuaga mtoto. Alafu unafanya tu vituko mbele yake, unajua hana akili. Wewe atakuaibisha siku moja. Hey. Atakuwa anafanya au anawahadisia wenzake, unajua mama na baba 1 2 3. Nakwambia hivyo. Yaani achana na achana, yani watoto sisi tulianza kujua kuongea sisi tuko na miaka mingapi? Yaani tunakimbilia kwenye 5 6 7 ndo, yani ndo unanyoosha. Leo hata miezi hata mwaka hajamaliza ameshaanza kuongea. Alafu kama ameongea sina maana alivisikia na kuviona ndo anavyoviongea. Sasa alafu unafanya vituko mbele yake. Wewe atakuaibisha. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Hebu press team. Sasa wapigaji wamekuja. Nimemwona kama Gama alikuwepo. Hebu tuende tuimbe wimbo wa kuabudu kidogo kwa ufupi sana, alafu tutakwenda kufanya maombi. Roho Mtakatifu atakutuongoza namna ya kufanya maombi ya siku ya leo. Toshatakaposorabata rike sheremo tashakato. Sante Yesu. Haleluya Jehova. Mungu, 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 Mungu. Tusimame watumishi wa Mungu, tujue kabisa ya kwamba sasa tunajiandaa kumwendea Mungu mwenye majibu ya maisha yako, Mungu mwenye hatima ya maisha yako. Kama kawaida yetu, kila usimamapo na kusali, hakikisha hujambeba mtu moyoni mwako, hakikisha umesamehe. Hiyo ni kanuni. Hata waisi utakuwa unafanya maigizo hapa. Hakikisha umesamehe, futa kila kitu ambacho kiko moyoni mwako kwa ajili ya mtu. Na ikiwezekana mtu huyo kama unaweza kumwendea, kama ni tatizo kubwa, mwendee, mwambie Bwana, mimi nishaachiliaga, wewe niachilie tu na mimi. Twende mama.
Unaweza kufanya,
Asante Yesu.
unaweza kutenda mambo yaliyo makubwa.
Ndio Bwana, ndio Bwana. Yesu makubwa urisheketa
Unaweza Yesu, mambo yaliyo makubwa zaidi ya niombayo.
riso
Unaweza kufanya,
rishete ukotoko sharamataka Mbele za Bwana.
Mtakatifu, Mungu wa majeshi. Ni wewe peke yako Yesu, ni wewe peke yako tu, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako wa uzima, ni wewe Yesu, ni wewe tu mfalme, ni wewe mfalme wa wafalme, ni wewe Mungu mkuu, ni wewe Jehova, ni wewe Mungu mtakatifu, ni wewe mfalme, ni wewe kimbilio letu, ni wewe Jehova, ni wewe tu mfalme Mungu.
Safisha moyo wako, hakikisha umeachilia, hakikisha umesamehe mtu yeyote aliyekukosea, hakikisha umeachilia, moyo wako haujabeba watu. Katika jina la Yesu, neno linasema kila msimamapo na kusali, samehe, samehe, samehe. Hakikisha hauna dawa na mtu. Sharatakaposokotakaramasakate. Hakikisha Bwana anakuosha kwa damu yake. Hakikisha unaomba Bwana kuoshe, hakikisha unaomba Bwana kuoshe.
Oh, yes, Rikarabori,
Tosharamatakashekotoko parakashekere rishakanta titorabosoko papa rimeseketa katakabosoko rishere mokotoko pashala makalilele sikili oda sheketa.
Oriandarabori, Karabosi, Rikarabori, Karabosi. Oh, yes.
Katika kitabu cha Yakobo 4:3 anasema rika hata mwaomba wala mpati, mwaomba wala mpati kwa sababu mwaomba vibaya.
Oh, Rikarabori, Oriandarabori, oh, Rikarabosi, Rika.
Tosha la mota. Unaomba huku umebeba mtu moyoni, huwezi pokea kitu, huwezi sikilizwa, huwezi pokea kitu.
Oh, Rikarabori, Abosi, Rikarabosi.
Hata ukitoa sadaka haiwezi pokelewa.
Ni wewe tu Mungu, ni wewe tu Yesu, ni wewe tu Mungu wa mbingu na nchi, ni wewe tu Mungu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Mfalme, ni wewe tu Mungu mwenye nguvu, ni wewe tu mtakatifu, ni wewe Mungu mkuu.
Acha kwanza sadaka hiyo, patana na mshitaki wako. Sharamo tokopata intarashekotoko parakashukuru rimasaka ya karabasaka toko parashe rikaka yeshekarawo sokorababo. Father, we thank you. Father, we magnify your name.
Oh, Rikaraboria.
Father, we need your power. We need your assistance.
Oh, Rikarabori, Karaboria, Borika.
Power, Father, we need your mercy hand to be upon us. Lay upon us your mercy hand, O Lord.
Rikaraboria, Borikarabosi.
Forgive each and every one in the temple of you, Lord.
Ah, yes.
Sheramotoko pataka shelelala motokota.
Oh, Rikarabori.
You are our Redeemer. You are our mercy.
Oriandarabori.
Father, forgive each and every one.
Oriandarabori, Karabosi.
Forgive, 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 forgive.
Oriandarabori, Karabosi.
Omba, omba Mungu achilie.
Oh, Oriandarabori.
Omba Mungu achilie rehema kwako. Omba Mungu achilie msamaha kwako.
Yes.
Safisha moyo wako kwa damu ya Yesu.
Oh, Rikarabori.
By faith.
Oh, Rikarabori.
By faith, kwa imani, safisha moyo wako kwa tosha la matokota.
Oh, Rikakaka.
Aisheli montashala bakalashe likata koshokopa.
Ah, Rikarabori. Oh, Rikarabori.
Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa rehema na asimame upande wako. Mungu wa rehema na asimame upande wako. Shalabokotoko shalamotikata. Katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Katika jina la Yesu. Sikiliza. Sikiliza, sikiliza. Yohana 15 mstari wa 7, maandiko yanasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Neno langu likikaa ndani yenu, maneno yangu yakikaa ndani yenu, na ninyi mkikaa ndani yangu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Moja ya maneno ambayo Bwana anataka yasiondoke ni pamoja na kusamehe, ni pamoja na kuachilia, ni pamoja na kuangalia kama kuna jambo lolote umelitenda nje ya maagizo yake, mwambie Bwana, naomba unioshe, naomba unitakase, ili kwamba nitakachoomba Bwana wangu nisizuiliwe, mshtaki wangu asisimame mbele yangu akanizuilia. Nenda mbele za Bwana, inua sauti yako kwa nguvu kabisa, mwambie Baba, nisaidie mimi Bwana majeshi, najua udhaifu wangu unaujua, nami nakiri mbele zako ya kwamba Baba ninakuhitaji wewe katika maeneo hayo unayajua. Mtamkie Bwana, mtamkie Bwana kwa kumaanisha, mtamkie Bwana. Fatosha la mokota kasheleli. Father, we thank you. Father, forgive each and every one. Behold, Father God, many of us, Lord Jesus, they don't want to believe in your word. Watu wengi wamekosa kuliamini neno lako Yesu Kristo wa Nazareti, na kwa sababu hiyo Mungu tumehesabiwa hukumu, na wewe mwenyewe Mungu umeacha kupendezwa na sisi kwa sababu ya kutokuamini, kwa sababu ya mashaka katika kuamini. Baba, tusamee watoto wako, tusamee watoto wako.
Nasi Baba tunakubaliana na agizo lako ya kwamba maneno yako yakae ndani yetu pasipo mashaka, pasipo mashaka. Tosha la moso kotofo la shekete limala kashokolo basikatakapo shokolo. Omba kwa sauti, omba kwa sauti, omba kwa sauti, omba kwa sauti. Mlilie Mungu, mlilie Mungu Baba, mlilie Mungu Baba. Omba rehema hata kwa ajili ya nchi yako, omba rehema hata kwa ajili ya familia yako, omba rehema hata kwa ajili ya majirani zako. What they are doing are not good before God. Shele motoko patakate jalaka mosoko takapolo akashikilimo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wa mbingu na nchi, na atujaze kwa rehema zake, na atujaze kwa msamaha wake, na atujaze kwa rehema zake, kwa jina la Yesu. Baba yangu, Mungu wangu, nakushukuru. Risheketakaposokora baba rikeshalamokotokoshalamokotolamasakayata taseikushulumatakatakata shelamokotoramasakariebosara rikerebosa. Omba, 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 omba. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Omba, omba kwa lugha, omba kwa lugha. Toshalamo taleka shekila. Speak in tongue, speak in tongue. Pray in spirit. Shorapo soko toko patakatu. Rikasharamo soko parakatakashi. Rikaya bo. Shalamo kotoko shalabota. Rikete keshelibo kotoria bosikantapo. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbingu na nchi, na kubariki Baba mwenye nguvu na uweza. Watoto wako nahitaji damu yako ya thamani, damu yako ya thamani, damu yako ya thamani. Sheketo shekereke sheketo kupata rekashakarabobo santaramusi. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Isaya 52:13. Isaya 52:13, Biblia inasema, tazama mtumishi wangu atatenda kwa busara. Tosharamata. Mtumishi wangu atatenda kwa busara. Mara tu baada ya kwenda mbele za Bwana kwa rehema na kuachilia moyoni mwako kuko kweupe, Biblia anasema mtumishi wangu atakwenda, atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana. Utakasho ukisha kuwa safi mbele za Bwana. Bwana anachokiahidi kwako ni kwamba utatenda kwa busara, utatenda kwa hekima. Mungu atakujaza kwa hekima, Mungu atakujaza kwa ufahamu, Mungu atakujaza kwa maarifa, na utatenda kwa busara na hekima. Na utakapofanya hivyo, Mungu anakuahidi ya kwamba sharabotokota atahakikisha kwamba anakujaza wewe na kuinuliwa juu. Utatukuzwa, atakutukuza, atakuinua juu, na atakuwa na utakuwa juu sana. Baba, katika jina la Yesu, nenda mbele za Bwana, mwambie Baba, nakushukuru kwa sababu utaniinua mpaka juu. Utanipa kibali cha hali ya juu sana. Baba, na mimi nitakutumikia wewe kwa hekima na kwa busara. Baba, na mimi nitatenda kwa busara, nitatenda kwa hekima, katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, natamani kuinuliwa na wewe, natamani kuinuliwa na wewe, na ili niinuliwe Baba, nijalie neema ya kutenda kwa busara, nijalie neema ya kutenda kwa busara, kutenda kwa hekima, kutenda kwa ufahamu, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana niinue sasa. Na Oktoba hii kwa jina la Yesu naona watu wakiinuliwa sana, watu watakaotembea katika busara, watu watakaotembea katika hekima watainuliwa sana, wataheshimiwa sana. Omba, omba, omba mwanamke, omba mwanamke, omba mwanaume, omba kijana wa kiume na wa kike. Kumbuka, ukiinuliwa na Bwana kila jambo linakaa mahali pake, kila jambo linakaa mahali pake. Shokola pataka shekeli la moto. Bwana na akuinue katika uchumi wako katika jina la Yesu. Bwana na akakuinue, na akakuinue, na akakutendee mema katika afya yako katika jina la Yesu. Mungu na akufanyie mambo makubwa mazuri, akakuinulie watu wanadamu wazuri watakao kuelekeza, watakao kuambia namna ya kufanya ili uweze kufikia ndoto zako katika jina la Yesu.
Karabos.
Toshalamokotokopata. Omba mwanamke, omba mwanaume.
Oriandarabori.
Tulaposokota, speak in tongues, speak in tongues.
Oriandarabori karaboshi. Ori karabosi karabori karabo.
Toshelebokotokopatakachi. Omba, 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 omba. Korishe ketakapo. Bwana na kuinue, Bwana na kuinue, Bwana na kufanyie fadhila, Bwana na kufanyie rehema, kwa sababu utatembea kwa akili, utatembea kwa hekima, utatembea
Yes. Ori kakaka ori. Ori
kwa busara na kwa hekima, kwa jina la Yesu.
Ori karabori karabori.
Rakashikotukupatakata rikasharabosokontarabosi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ori andarabori. Ori karabori.
Tarashikiribosokotokopata yakashekaramosokoto.
Karabori amor.
Bwana atakuinua, hutakuwa muhitaji tena katika jina la Yesu.
Riandarabori karabori. Yes.
Bwana atakuinua, hutakuwa muhitaji tena.
Yes.
Yeyote anayesikia sauti hii popote alipo na kuamini neno hili, Bwana atakuinua, hutakuwa muhitaji tena.
Yes. Ori karabori. Yes.
Bwana atakutoa katika hali ya umasikini na kukupa maisha mazuri katika jina la Yesu. Risheketa, nenda mbele za Bwana, mwambie Baba nakushukuru. Mwambie Baba nakushukuru kwa sababu naona kuinuliwa. Baba nakushukuru kwa sababu naona kufanikiwa. Mwambie nakushukuru Baba, naona kufanikiwa. Naona mtu akifanikiwa kwa viwango vya juu. Naona mtu akibarikiwa kwa viwango vya juu. Naona mtu akiinuliwa kwa viwango vya juu, mtu akiheshimiwa, mtu akiheshimiwa, mtu akiheshimiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana na akuinue, Bwana na akufanikishe, Bwana na akupe taji la moyo wako katika jina la Yesu. Rashikitikiposu yakamasakatarabosu. I declare and decree supernatural tashela mokola patakashi likamosayanta titarabo sokota tukashere mosokota, supernatural favor, supernatural blessings, supernatural joyfulness, supernatural understandings. Toshala mosokopata shirika rama sakato. Bwana na akufanyie jambo jipya. Oktoba hii ikawe ni Oktoba ya shuhuda kwako. Oktoba hii ikawe ni Oktoba ya shuhuda kwako katika jina la Yesu. Reshekata koposhoroba. Mwambie Baba ninakushukuru. Mwambie Baba usiniache. Resheketiri mosokoto. Sharabusu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Isaya 1, Isaya 1:26 mpaka 27. Isaya 1:26 mpaka 27. Nami nitarejeza upya waamuzi wako kama walivyokuwa hapo kwanza, na washauri wako kama hapo mwanzo. Baada ya hayo utaitwa mji wa haki, utaitwa mji mwaminifu, utaitwa baba wa mji wa makimbilio aliyofanikiwa, utaitwa mama wa mji wa makimbilio mwenye hekima na maarifa. Utaitwa hivyo katika jina la Yesu. Bwana na akufanyie fadhila na rehema katika jina la Yesu Kristo. Akakujaze kwa vitu ambavyo havilikuwepo mwanzo na vikachukuliwa katika jina la Yesu. Bwana akakufanye kuwa na shuhuda nyingi ndani ya Oktoba hii katika jina la Yesu Kristo. Nenda mbele za Bwana, mwambie asante Baba, rejesha, rejesha, rejesha vilivyochukuliwa, rejesha vilivyochukuliwa na mizimu, vilivyochukuliwa na wachawi, vilivyochukuliwa na ujinga wangu mwenyewe, nikapoteza vyangu ambavyo ulinipa mwanzo.
Asante Yesu, ninakushukuru, ninakushukuru Mungu wa uzima, ninakushukuru Bwana wa neema, ninakushukuru Mtakatifu, ninakushukuru Mungu, ninakushukuru Bwana wa mbingu na nchi, ninakushukuru Mtakatifu, ninakushukuru Bwana wa mabwana, ninakushukuru Jehova, ninakushukuru Baba yangu, ninakushukuru Mweza, ninakushukuru El Shaddai, ninakushukuru Shama, ninakushukuru Ebeneza, ninakushukuru El Shaddai, ninakushukuru Mungu mkuu, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Mungu wa mbingu, ninakushukuru Mungu wa uzima, ninakushukuru Bwana wa mbingu na nchi, ninakushukuru Mungu wangu, ninakushukuru Jehova, ninakushukuru Mungu mkuu.
Mwambie Baba, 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 niko mbele zako Baba, usinipungukie, usiniache, usinipungukie, usiniache Baba. Shela mokotoko shalabu likaka santa tita ramo sokoto, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, Mungu wangu, Baba yangu, watoto wako wanakulilia wewe, watoto wako wanakulilia wewe Baba, usiwapungukie wala usiwaache, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kifungo cha umaskini wa ukoo Baba yangu kawaondolee katika jina la Yesu. Vifungo vya kichawi, vifungo vya ushirikina, vifungo Baba yangu na Mungu wangu vya mizimu na laana, ukawaondolee katika jina la Yesu, ili wapate kuinuliwa juu, ili wapate kuheshimiwa. Baba yangu, waondolee kila balaa, kila mikosi, kila uharibifu wa kipepo.
Ori karabori
Intosholomokoto kupataka lilel shele mokoto la shike ya matati shelepo sokola basiki katika lakashelomo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
ori andarabori karabos, ori karabori karabos, ori andarabori karabori karabori ori karabos.
Baba rejesha, Baba rejesha, Baba rejesha vyote vilivyochukuliwa, vyote vilivyoibiwa Baba narejesha kwa Kwa mamlaka ulizonipa narejesha, kwa neno la kinabii narejesha, kwa nguvu ya kinabii narejesha, kwa jina la Yesu.
Oh Yesu, asante Baba, Asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
I restore everything that have been stolen in the name of Jesus. I restore it now kwa jina la Yesu. Rejesha, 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 rejesha shetani, rejesha mizimu, achia mizimu, achia wachawi, achia nguvu za giza, achia laana, achia katika jina la Yesu. Laana za ukoo achieni, baraka za watoto wa muja wa makimbilio achieni, baraka za mtu huyu anayesikiliza mahubiri achia, achia kwa jina la Yesu.
Oh, yes, Yesu, Yesu, Yesu,
I command you to lose right now.
oh,
Be away to sholo matakati. Fire of Holy Spirit, I fire you now. To reka shekete. I fire you demonic power.
yes.
I fire you ancestor spirit. I fire you right now. Toshela motoko. Kila madhabahu ya kipepo na upiga kwa moto wa Yesu.
Ninakushukuru Mungu, ninakushukuru Mtakatifu, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru Mungu wa mbingu, ninakushukuru Bwana wa neema, ninakushukuru Mungu mkuu.
Omba, omba, omba kijana, omba, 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 omba kwa nguvu, omba kwa nguvu, piga, angamiza kila kitu kilichosimama kinyume na wewe katika jina la Yesu. Iwe kimetoka kwa mizimu, iwe imetoka kwa wanadamu, iwe imetoka kwa madhabahu ya kishetani, piga, angamiza kwa jina la Yesu.
Ni wewe tu, wewe tu Bwana, wewe tu Yesu, wewe tu Mungu. Yesu.
Sharabokotoko parakatekeshe rikasha kantaramosokoto rishekaramosokota.
Oh, ni wewe Mungu, wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu.
Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, angalia watoto wako Baba, angalia watoto wako Mungu.
Ori karabasi, ori karabari,
Oh, rashekataposokota.
ori karabari, karabasi.
Kama kuna jambo lolote linalokutia aibu katika maisha yako, kama kuna jambo lolote linalokutia aibu, Bwana anatangaza kwa jina la Yesu, aibu hiyo itakuwa mwisho leo katika jina la Yesu.
Yesu, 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 Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante, asante Yesu, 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 asante Yesu.
Aibu hiyo Mungu nakuondolee leo katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, asante Bwana, niondolee aibu, niondolee aibu. Yako magonjwa mengine ni aibu. Magonjwa mengine yanakutenga na jamii. Magonjwa mengine yanakufanya usipate kibali kwa watu. Magonjwa mengine yanakufanya watu wakuogope.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
Kataa kwa jina la Yesu Kristo. Kataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kataa popote ulipo, kataa popote ulipo, kataa magonjwa ya kukuaibisha, magonjwa ya kukutenga na watu, kataa kwa jina la Yesu. Mwanamke yule aliyetokwa na damu miaka 12, Biblia inasema watu walimtenga, hakuruhusiwa kutembea katikati, hakuruhusiwa kutembea katikati ya watu.
wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Yesu. Eh. Karabasi, karabasi, karabasi.
Lakini aliona aibu kutembea katikati ya watu kwa sababu ni ugonjwa unamtia najisi, ni ugonjwa unamtenga na watu.
Oh, rikarabasi, karababa. Yesu.
Lakini alipogusa Bwana kwa imani, alipomgusa Bwana kwa imani, ugonjwa wake ulikoma, ugonjwa wake ulikoma.
Oh,
Shokotoko parakateke ripasakatu ramasa. Kataa ugonjwa wote unaokutia aibu, ugonjwa wote unaokutenga na watu, ugonjwa wote unaokutenga na jamii, ugonjwa wote unaokutenga kosholo mokoto kopatakata.
Yesu, Yesu. Oh, Yesu, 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 Yesu.
Kataa kwa jina la Yesu. Inawezekana una mafua sugu, inawezekana una sugu, una vidonda sugu, watu wanatamani hata kuwa mbali na wewe, lakini kwa jina la Yesu, I command every darkness power, every evil spirit loose right now.
Oh,
Achia, achia baba huyu, achia mama huyu, achia binti huyu, mwache toshakato, mwachie sasa, mwachie sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana sikubali. Lia mbele za Bwana mwanamke, lia mbele za Bwana mwanamke.
oh,
Bwana aone machozi yako kijana, Bwana aone machozi yako baba.
yes,
Machozi yako ni ya thamani machoni pa Bwana. Tosha, tosha, tosha rata, tosha ratakate, riposo robotokota, rimisi kiti karika bosayata, shekato korobasa, ramasa katokopa.
yes, yes, yes. Karawari, ori, karawari, karawari.
Ila ugonjwa wa kukutenga na mtu, kila ugonjwa wa kukutenganisha na watu, kwa jina la Yesu ninauamuru kuanzia leo mwisho, kwa jina la Yesu, kuanzia leo mwisho, kwa jina la Yesu.
Yes, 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 yes.
Rabosokotakati risheketakaposokoto rararasheketakapotokopataka.
Oh, yes. Wewe tu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba, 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 nena kwa lugha, nena kwa lugha. Speak in tongue, speak in tongue.
Pray in spirit, pray in spirit. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, hamna mateso tena, hamna tena kutengwa, hamna tena, hamna tena, hamna tena, hamna tena aibu, hamna tena aibu katika maisha yako, hamna tena kotoshekerebasoko.
Hallelujah. Asante Yesu.
Popote unaposikia sauti, nasema hakuna tena aibu kwako.
Oh, oh,
Leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho.
oh, oh.
Na kausha, na kausha, na kausha, na kausha kila aina ya ugonjwa unaosababisha tosha la motoko pataka uona aibu, uonekane mbele za watu hauna thamani kwa jina la Yesu. Napiga tosho la matakati, napiga shola matoko toko pata. In the name of Jesus, Father, ticheke chokora masehe. Yesu wa Nazareti, Mungu mwenye nguvu. Ayubu 42:10 anakuambia atageuza uteka wako mwanamke, atageuza uteka wako baba yangu, atageuza uteka wako. Yaani hali ya kuonewa, hali ya kuchekwa kwamba huyu hana mbele wala hana nyuma. Nataka nikwambie Bwana anakwenda kugeuza. Wewe uliodharauliwa utaheshimiwa katika jina la Yesu kwa viwango vikubwa. Wewe uliokuona hauna thamani utaonekana kuwa na thamani kubwa machoni pa watu. Utaonekana kuwa na thamani machoni pa watu wakubwa. Tosharamatakatokoshelela. Omba mwanamke, omba baba, omba, omba kibali. Leo Bwana anakuahidi kukuondolea uteka wako. Bwana atageuza machozi yako kuwa furaha. Bwana atageuza huzuni wako kuwa kicheko. Kwa jina la Yesu, Bwana atageuza uchungu wako kuwa furaha. Ya rashekoto, Bwana akuondolee uchungu wako moyoni lako leo. Bwana akuondolee uchungu moyoni mwako leo kwa jina la Yesu. I command in the name of Jesus. Tarashekorobasakata riposokoto robosoko. Natangaza kufunguliwa. Natangaza kufunguliwa leo. Efata korashe kitokupu. Efata, funguka leo. Sharamo kotokopata. Funguka leo, funguka leo. Tarabo sokota. Katika jina la Yesu. B O ponta teshele la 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 la. Likeshele mokopata. Ufunguliwe leo, ufunguliwe leo, ufunguliwe leo. Baba Mungu mwenye nguvu, angalia baba huyu, mwangalie mama huyu, mwangalie kijana huyu. Anakulilia wewe Baba, anakulilia wewe, anakuhitaji Yesu. Tosha la batakato. Likasha la mokota rabababa. Kulia masekiti kirika shekeleba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Mungu wa mbingu na nchi, naondoa aibu kwako, naondoa aibu kwako, naondoa aibu kwako. Naweka furaha na amani nafsini mwako, naweka furaha na amani. Tashala bosoko takala kashekele likesheli mokotoko shakala motokota. Bwana nakuondolee, Bwana nakuondolee machozi, Bwana nafute machozi, Bwana nafute machozi kwako. Tola sheketa. Bwana naachilie kibali tako sheketa katakatu. Bwana na akuondolee wagonjwa wako wote. Bwana na akuondolee ugonjwa wako wote, na akatie kwao wanaokuchukia katika jina la Yesu, na akatie kwao wanaokutabisha tomosho labataka. Hata kuwepo mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika mji wa makimbilio. Hata kuwepo mwenye kuharibu mimba katika kanisa la mji wa makimbilio, wala atakayekuwa tasa kwa jina la Yesu. Tosha la matokuputokupa. Natangaza kwa jina la Yesu, natangaza kwa jina la Yesu, neema ya Bwana inaikawe juu yako wewe ambaye unamtaka Bwana pamoja na uweza wake. Bwana na awe juu yako katika jina la Yesu. Everything which is impossible, let it be possible now. Let it be possible now. Shokota kapotoko. Mambo yasiyowezekana Baba yafanye kuwezekana leo. Let them be possible today. Everything which is impossible today must be possible by the name of the name of Jesus. By the blood of the lamb, by the blood of the lamb.
In the name of Jesus and the word of that testimony. Shilebo toko patakasha. Baba na afanye jambo jipya. Baba na afanye jambo jipya kwako. Kwa jina la Yesu. Tarashekatakapotoko patakate. Rishekatarabosokotokopa. Rimasakatokora masayantapo. Maadui zako waliofurahi kwa sababu uko vile ulivyo, nataka nikutangazie, maadui zako watakushangaa jinsi ambavyo Bwana atakuinua this time. Bwana atakuinua, Bwana atakuinua, Bwana atakubariki, Bwana atakupa hitaji la moyo wako, Bwana atafuta machozi yako, Bwana atafuta machozi yako in the meto takatoko, in the name of Jesus. Toshalabosokoto likashalamokoto kaposo. Mizimu, mizimu, wachawi, waganga waliokufungia baraka zako, naamuru leo kwa jina la Yesu, waachilie baraka zako, waachilie baraka zako kwa jina la Yesu. Milango walioifunga naifungua leo, naifungua leo kwa damu ya Yesu, naifungua leo kwa kifo cha msalaba cha Yesu, naifungua leo kwa nguvu ile iliyomfufua Yesu kaburini, nafungua leo milango iliyofungwa. Be open, tosharamatakatihi. Be open, every doors that have been closed, be open. Chashakateketoku, ramasakanta rabasakato. Father, I believe in you, Lord. You are going to do some miracle and signs and wonders. Tola shekete kapoto. Usiwache watoto wako wakaendelea kulia. Baba, yatosha, machozi haya yatosha, kilio hiki chatosha, kilio hiki chatosha. Baba, Baba, Septemba hii, Oktoba hii eleweke. Eleweke Baba, kilio cha watoto wako leo basi. Echeketala masakatu. Baba, Oktoba hii majibu yapatikane, kilio kikome katika mji wa makimbilio, na kwa yeyote anayelia popote alipo, Baba, kilio chake kikome Oktoba hii, akuone wewe Mungu ukifanya ishara na muujiza na maajabu katika maisha yake. Tosha la matokotoko patakate risheke ramasakato rakasharamo kuria baba koria baba koria baba, haleluya Yesu, koria baba, haleluya bwate koshalamoti. In the name of Jesus, Father, I believe in you. I believe in you, Lord. You are going to do some miracles. Shoral nale chale mataka shaka lakato like masakata. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Holy Spirit, flow among us, flow now, flow among us now. Resheketo kopatakata karaye sheketa. Katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, Mungu wangu, niseme nini mbele za uso wako kwa jinsi unavyotupenda Mungu, kwa jinsi unavyotupenda Yesu, niseme nini Bwana? Tashalamo shakatekele lilala ntaka. Haleluya Yesu, riposa katokoshili matiantala. Kali shele motoko pasakata kwa chita shele motoko patakati. Kwa jina la Yesu. Natamka na natangaza kwa jina la Yesu, machozi yako na kilio chako Oktoba hii mwisho katika jina la Yesu. Machozi yako na kilio chako Oktoba hii ni mwisho katika jina la Yesu. Kila ambacho kimekuliza, kila ambacho umekililia kwa muda mrefu, Oktoba hii kitaeleweka katika jina la Yesu Kristo. Kila roho itakayosimama kinyume kupinga haya niliyoyaongea, Bwana na akemee, Bwana na apige kwa kishindo na kwa ngurumo katika jina la Yesu. Mungu wa mbingu na nchi na akustareheshe siku zote za maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mwamini Mungu wako aliyekuokoa kwa damu yake ya thamani. Jua ya kwamba yeye ni Mungu wala sio mwanadamu hata aseme uongo. Na kama unaamini hayo na yale aliyokutamkia unayaamini, basi kwa kelele kubwa sema amen. Sema tena amen. Sema amen mara tatu. Amen. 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 God bless you. Mungu awe pamoja na wewe na moto wa Yesu uendelee kuwaka ndani yako. Bwana aendelee kukutendea ishara, muujiza na maajabu.
Iwe shuhuda kwako ndani ya mwezi huu katika jina la Yesu. Mungu akubariki, mfalme mwema, mtakatifu, ishie milele katika jina la Yesu. Ubarikiwe Baba, uinuliwe, upewe sifa Jehova Nisi, Jehova Yire, kwa ajili ya watoto hawa wa mji wa makimbilio na yoyote popote alipo ambaye Mungu amefuatilia maombi haya. Yesu Kristo, mtendee fadhila na rehema, fanyie njia mahali ambapo hapakuwa na njia, fungua ufahamu wake mahali ambapo hakuwa na ufahamu, fanya jambo jipya Bwana katika maisha yake. Yesu Kristo akaone fadhila na rehema zako zikifuatana pamoja naye siku zote za maisha yake. Baba, ukageuze kilio kuwa kicheko. Baba, ukageuze huzuni kuwa furaha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa machache haya ya Roho Mtakatifu nimeyatamka, naomba watoto wako wakitoka mahali hapa, linda, watunze, waponye Yesu wa Nazareti, wasijikwae mguu wao, wala asiwepo mwenye kuumia wala mwenye kukutana na nguvu nyingine ya kigeni katika jina la Yesu. Akiwepo nyumbani mwake akutafakari wewe Yesu. Akiwa anapika, Mungu akumbuke ahadi zako. Akiwa anafanya chochote akumbuke Bwana ahadi zako katika jina la Yesu. Kwa machache haya nimeomba, mengi Roho Mtakatifu tenda mwenyewe kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Mtu mmoja na apige kelele aseme amen. Mungu aliye juu na akubariki sana. Nenda na amani ya Bwana. Amen.